Awali mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini Mwita Waitara akiwa pamoja na wenyeviti wa vijiji 11 vinavyozunguka mgodi wa Barrick North Mara amesema miradi mingi imekwama kutokana na kuwepo kwa zuio la fedha hizo.
Kwa kama kuna fedha ya kwanza ya kujadili miradi ya maendeleo ni ambayo sasa imezuiliwa kwenye mgodi, jumla ya fedha shilingi bilioni 5.6 za mwaka wa fedha uliopita. Lakini zipo zingine standby zingeweza kutolewa zaidi ya bilioni 5. Ukijumlisha karibia bilioni 11.6 hivi zipo kwenye mgodi hapo. Lakini tunapozungumza hivi miradi yote ya CSR imesimama Tarime kwa sababu mkuu wa mkoa ameandika barua ya kuzuia miradi hiyo.
Kuna vitu viliahidiwa na mgodi, na hivyo vitu sio hisani, ni lazima inatakiwa vifanyike. Kuna chuo cha VETA mwaka wa 15 sasa hivi chuo kiko pale na ni uwanja huko pale, tumeshaandaa kila kitu. Palikuwa nyuma pana shida ya eneo, lakini tumeshapata eneo, tunasubiri utekelezaji. Ule sio msaada, yale ni makubaliano yalifanyika, ndio tunatakiwa tuwekewe chuo cha VETA kwa muda maalum.
Naye mkuu wa mkoa wa Mara Ally Hapi amesema sababu za kuzuia kwa fedha hizo ni kutokana na kutokuwepo kwa uaminifu kwa baadhi ya watu, hatua ambayo fedha hizo hazionyeshi matokeo yaliyokusudiwa.
Tunachotaka tu fedha ipangwe kwa utaratibu na iende kutatua shida za wananchi. Leo hii kuna watu wana fedha za CSR za mwaka 2019 kwa ajili ya miradi ya maji. Wanaandika kwenye jedwali, pesa tulio nayo milioni 300. Mradi bado haujaanza kutekelezwa. Tunaomba tuongezewe tena pesa sijui milioni 30 na ngapi. Hivi wewe una miaka miwili una milioni 300. Hujazitumia kwa wananchi. Unataka tukuongezee pesa nyingine tena. Siwezi kubariki wizi wa namna hiyo kwa wananchi.
Akiwa katika eneo la Nyamongo, waziri wa madini Dr. Dotto Biteko akatoa wiki 2 kutolewa kwa fedha hizo, kwani kuzidi kuzuia fedha hizo ni kuzuia utekelezaji wa miradi mbalimbali.
Hakuna aibu ambayo mtatupa watu wa Nyamongo au watu wa Tarime kama fedha zipo tunagombea matumizi. Wananchi wanahitaji barabara, wananchi wanahitaji zahanati, wananchi wanahitaji kila kitu, lakini ni lazima vifanyike bila wananchi hao kuibiwa fedha hizo. Mimi nakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili jambo ndani ya wiki 2 liishe, miradi ianze kufanyika.
Augustine Mgendi, Azam News, Mara.